Huwezi kuitaja TP Mazembe na mafanikio yake bila kumwacha Moise Katumbi. Sasa Moise Katumbi Chapwe, mgombea wa urais Kongo, tulisikia karibuni kuwa mamlaka ziliweza kumzuia na kiu yake kubwa imekuwa ni kuwa rais wa nchi hiyo. Wakati kampeni za uchaguzi mkuu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilianza kutimua vumbi rasmi Jumatatu ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2023 na zikatizamiwa kuendelea kwa muda wa mwezi mmoja. Wagombea 26 walitajwa kuwania kiti cha urais na takriban wapiga kura milioni 44 wamejiandikisha kupiga kura, ambao ni kati ya wakazi karibu milioni 100. Raia wa Kongo watamchagua rais wao mnamo Disemba 20, 2023 katika zoezi hilo la kupiga kura. Vile vile wapiga kura watawachagua wabunge na wawakilishi wa serikali za mitaa katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka taasisi ya utafiti ya Ebutel, Tresa Kibangula, anasema kampeni hizo zinaendelea huku kukiwa na hali ya wasiwasi wa hali ya kisiasa nchini humo na mapigano mashariki mwa nchi hiyo ambayo yamedumu kwa miongo mitatu sasa, huku ghasia zikiongezeka hasa baada ya kundi la M23 kuteka eneo kubwa la jimbo la Kivu Kaskazini. Miongoni mwa majina yaliyotajwa kuwania nafasi ya urais ni pamoja na Moise Katumbi Chapwe ambaye ni gavana wa zamani wa Katanga, eneo lenye utajiri mkubwa wa madini, ambaye ni miongoni mwa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa Kongo, akiwa ni mfanyabiashara na mmiliki wa klabu ya TP Mazembe ambayo ni bora sana Afrika. Katumbi anapambana na miamba mingine katika uchaguzi huo, akiwemo rais wa sasa wa Kongo Felix Tshisekedi anayewania muhula wa pili sasa. Alizaliwa Disemba 28 mwaka 1964 na mama Mkongo wa kabila la Bemba na Yeke, huku baba akiwa ni Myahudi wa Sephardic kutoka Ugiriki. Baba yake Katumbi pamoja na dada zake wawili walikimbia Rhodes mwaka 1938 baada ya kuanzishwa utawala wa Kiitaliano wa kifashisti wa sheria za ubaguzi wa rangi. Rhodes ilikuwa chini ya utawala wa Italia tangu mwaka 1912. Aliishi Katanga, Kongo, wakati huo likiwa ni koloni la Ubelgiji. Mama yake Katumbi alikuwa wa familia ya Kazembe, watu wa Lunda. Babu yake alikuwa ni Mwata Kazembe, chifu wa ufalme wa Lunda. Hivyo naweza kusema ametoka kwenye familia ama koo za kichifu. Familia ilichukua jina Katumbi kutoka kwa babu wa babu wa upande wa mama yake. Katumbi alikulia katika kijiji cha Kashobwe huko Kongo, karibu na ziwa Mweru, jirani na mpaka wa Zambia. Baba yake alihusika sana katika biashara ya uvuvi. Katumbi alisoma katika shule ya Kiwele ya Lubumbashi, misheni ya Kapolowe. Kaka yake mkubwa wa kambo ni Rafael Katebe Katoto, ambaye ni mfanyabiashara na mwanasiasa mstaafu ambaye alikuwa mwanachama wa RCD Goma na aliongoza chama cha kisiasa kilichompinga rais wa Kongo Joseph Kabila. Ikumbukwe huo ulikuwa ni mwaka wa moto 2006. Alipokuwa na umri wa miaka 13 tu, Katumbi alianza kujishughulisha na uvuvi eti. Aliuza samaki wa chumvi na wabichi kwa kampuni ya uchimbaji madini iliyomilikiwa na serikali Geka Mines. Mwaka 1987 alianzisha kampuni yake Etablissement Katumbi iliyojumuisha shughuli zake zote za kibiashara zikiwemo uchimbaji madini, usafirishaji na usindikaji wa chakula. Baadaye mwaka 1997 akaanzisha MCK, kampuni ya uchimbaji madini Katanga, ambayo ilibobea katika shughuli hiyo ya madini na ugavi na kutoa kandarasi ndogo kwa makampuni mengine ya uchimbaji madini katika eneo hilo ikiwemo ya Geka Mines. Mwaka 2015 kampuni ilikuwa na zaidi ya wafanyakazi 1900, ilikuwa inaongoza kwa uchimbaji madini nchini humo. Kuhusu siasa na uongozi kwa Katumbi, alikuwa gavana wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia jimbo la Katanga mnamo Januari 2007 akipata kura 94 kati ya kura 102. Utawala wake ulisifiwa mno kwa kuleta ufufuo wa kiuchumi katika jimbo hilo kwa kuendeleza miundombinu, kuhimiza uwekezaji wa kigeni kwa punguzo la kodi na kupambana na ufisadi. Kupitia juhudi za Katumbi kama gavana, ushuru wa ndani uliongezeka mno kutoka dola milioni 80 mwaka 2007 hadi zaidi ya dola bilioni 3 mwaka 2014. Mapato ya kila mwaka yaliongezeka sana kutoka milioni 100 mwaka 2007 hadi bilioni 1.5 mwaka 2013.
Katumbi aliupiga mwingi mno. Alipiga marufuku usafirishaji wa madini ghafi ikiwa ni pamoja na kobalti na kuzilazimisha kampuni kuu za uchimbaji madini kujenga viwanda vya kuchakata madini katika jimbo hilo au kulipa ushuru wa madini yanayouzwa nje. Chini ya Katumbi, uzalishaji wa shaba uliongezeka kutoka tani 8,000 2006 hadi zaidi ya tani milioni 1 2014. Pamoja na uchimbaji madini, Katumbi alilenga hasa kupanua maeneo mengine ya kiuchumi ya jimbo hilo ikiwa ni pamoja na sekta ya nishati na kilimo. Akatoa punguzo la bure la mashamba na kodi kwa wakulima ili kuhimiza uzalishaji wa chakula. Utegemezi wake wa chakula kilichoagizwa kutoka nje ulipungua kwa asilimia 68 kati ya 2006 mpaka 2011. Kwa kifupi, utawala wake kama gavana ulikuwa na mafanikio mengi, kitu kilichowafanya wananchi wengi wamkubali Moise Katumbi ambaye anatajwa kuwa mmoja wa watu tajiri zaidi DR Congo. Alikuwa mwanachama wa People's Party of Reconstructions and Democratic, yani PPRD, hadi Septemba 2015. Aliwahi kutajwa na jarida la The Economist kama mtu wa pili kwa nguvu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya Rais Joseph Kabila katika kipindi cha utawala wake. Septemba 2015 Katumbi alijiuzuru gavana na kuondoka kwenye chama chake cha siasa PPRD. Juni 22 mwaka 2016, Katumbi alitiwa hatiani bila kuwepo mahakamani akidaiwa kuuza nyumba ambayo si yake, ambapo alihukumiwa kwa kifungo cha miezi 36 jela. Hiyo ikatafsiriwa kama mkakati wa Rais Joseph Kabila kuweza kumshusha kijana huyo kisiasa, kwani alikuwa anakuja kwa kasi mno. Na nikukumbushe, mwaka 2017 kamati ya muda ya Baraza la Maaskofu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayoongozwa na Askofu Felician Mwanama Galumbulula wa Ruisha ilichunguza kesi hiyo, ikaona kuwa mashtaka yake yamechochea kisiasa na kupendekeza Katumbi aruhusiwe kurejea DRC kama mtu huru. Na tarehe 2 Januari 2018 Katumbi alitangaza kugombea urais kwa uchaguzi mkuu wa DR Congo. Ikawaje 2018 mpaka wa leo 2023 tena anayo kiu ya urais? Na ilikuwaje kipindi chote hiko amegonga miamba mpaka wa leo? Je, Moise Katumbi Chapwe mgombea urais Kongo atafanikiwa? Tukutane katika sehemu ya pili.